Kutokana na huduma duni za uzazi. Hii ni kauli iliyotolewa na chama cha wakunga nchini baada ya kutoa malalamishi yao kuwa hakuna mfumo bora thabiti wa afya nchini ili kuwezesha kina mama na wasichana kujifungua kwa njia bora.
Muungano wa wakunga nchini, White Ribbon Alliance, unadai kurekebishwa kwa mfumo wa afya utakaowawezesha kutoa huduma bora ya uzazi kwa kina mama wajawazito. Wawakilishi wa wakunga nchini kutoka kaunti za Kakamega, Kisumu, Bungoma na Vihiga waliwasilisha kilio chao kuanzia miundombinu inayofaa, upatikanaji wa dawa, vifaa na mifumo bora ya rufaa ya dharura.
Midwives are not paid equally with other healthcare cadres. Midwives are not feeling respected. They feel like they are not in places of decision making. Yet we know that midwives are the ones who are supposed to be advocating for what mothers want. They're the ones who are on the front lines. When they say there are no gloves, when they say there are no drugs, when they say the ambulances are not working, when they say they are not able to refer mothers because there are no resources for them to be able to do that, then they want that to be heard.
Kulingana nao, walisema kuwa kina mama pamoja na wakunga wapo katika hatari kubwa, kwani mazingira wanayofanyia kazi yao ni hatari, na wanaomba washikadau husika kusikia kilio chao.
We are going to meet what mothers want. And now that we are meeting what mothers want, we also want the government to meet what midwives want. We want the leadership to meet what we want. And all we are saying is, can you recognize midwives? Can you have proper strategies on how to manage midwifery?
Katika ripoti iliyozinduliwa leo na chama hicho kilichopewa jina la Sauti za Wakunga, Mahitaji ya Wakunga, wakunga wanadai uajiri wa haki, upandishwaji cheo na utunzwaji wa ajira zao.
One call to the decision makers. They need to relook at how to manage the issues to do with the midwives. They need to support the midwives because sometimes they're working under very difficult situations.
Takwimu zinaonyesha kuwa iwapo hatua zinazofaa za ukunga zitaafikiwa ifikapo mwaka wa 2035, zitaweza kuzuia asilimia 67 ya vifo vya akina mama, asilimia 66 ya vifo vya watoto wachanga na asilimia 65 ya watoto waliozaliwa wakiwa wamefariki, na hatimaye kuokoa maisha ya watu milioni 4.3 kwa mwaka. Ila wakunga wanahitaji mazingira mazuri ya kazi. Caroline Kimwele, KUTV.
Na mtazamaji, habari hiyo ya Caroline Kimwele inanipeleka mapumzikoni. Nikirejea narejea na habari ya mashua tungu. Tutakueleza kuhusu kilichotendeka Victoria.